Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikutajie predictive lineup ya Yanga, yani kwa kulingana na usajili ambao wameufanya Yanga Sports Club, nadhani kikosi cha kwanza kitakuwa hivi. Huku nikiangalia wachezaji wapya katika kikosi cha kwanza cha Yanga ni wachezaji kama 7 hivi. Nitaomba nikujuze wachezaji wapya ambao wanapatikana katika kikosi cha kwanza cha Yanga au Yanga imewasajili kwa ajili ya wao waingie moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Yaani wachezaji ambao wataingia katika kikosi cha kwanza cha Yanga waliokuwepo katika msimu uliopita ni wachezaji wasiopungua watatu katika orodha ya wachezaji 11. So naweza nikasema kwamba zaidi ya wachezaji 8 ambao wamesajiliwa katika msimu huu wataingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha Young African. Tunakuja namba 1 na mfumo, nitaomba nikutajie na mfumo. Mfumo ni 4-3-3. Ya mfumo ni 4-3-3 au unaweza ukasema ni 4-2-3-1. Ya 4-3-2-1, 4-2-3-1, lakini pia wanaweza wakacheza 4-3-3, ni mifumo yote. Lakini mfumo ambao nadhani kocha ambaye ni Nasreddine Nabi anaweza akautumia zaidi ndani ya Yanga, anaweza akatumia ni 4-2-3-1. Ya kwamba wakabaji, viungo wakabaji ni wawili, viungo washambuliaji na plus mawinga watakuwa watatu, alafu striker anasimama ni mmoja. Tukianza kwa upande wa namba moja, namba moja ni Diarra Djigui ambaye naye ni ingizo jipya akitokea Mali. Namba 2 ni Djuma Shabani naye ni ingizo jipya akitokea AS Vita DRC Congo. Namba 3 ni David Bryson ambaye yeye naye ni ingizo jipya akitokea KMC. Namba 4 ni Dickson Job, yeye alikuwepo katika msimu uliopita. Na namba 5 ambao ni fullback ni Yannick Bangala. Yannick Bangala naye ni ingizo jipya akitokea katika timu ambayo kocha wake ni Sven Vandenbroeck. Inaitwa FAR Rabat ya nchini Morocco. Huku pia namba 6 atakuwa ni Khalid Aucho. Khalid Aucho atacheza kama namba 6 kama kiungo mkabaji. Namba 8. Tunakuja upande wa namba 8 atakuwa ni atakuja upande wa namba 6 kwa sababu Khalid Aucho atakuwa namba 6, namba 7 atakuwa ni Jesus Moloko. Jesus Moloko naye ni ingizo jipya akitokea AS Vita DRC Congo. Lakini pia tukitoka kwenye upande wa namba 7 tunakuja upande wa namba 8 ni Mukoko Tonombe. Serge Mukoko Tonombe na atacheza kama namba 8 japo atakuwa anarudi nyuma kusaidia katika safu ya ulinzi, lakini pia atakuwa anasaidiana na Khalid Aucho kuhakikisha hakuna mchezaji anakatiza pale katikati. Tukiachana na namba 8 tunakuja upande wa namba 9. Namba 9, namba adimu kabisa, yani yule ambaye anafunga anafanya mashabiki wanashangilia ni Heritier Ebenezer Makambo, na mfumo nitakutajia mwishoni katika mfumo huu kwa nini nimewataja wachezaji hivyo. So namba 9 atakuwa ni Heritier Ebenezer Makambo, kupiga namba 10 ni Faisal Salum. Faisal Salum yeye sio ingizo jipya, amekuwepo katika misimu kadha wa kadha na uwezo wake unafahamika, so atacheza kama namba 10 kiungo mshambuliaji. Huku pia upande wa namba 11 atacheza Fiston Kalala Mayele. So namba 11 ni Fiston Kalala Mayele, naye ni ingizo jipya akitokea katika klabu ya AS Vita ya DRC Congo. So moja kwa moja hicho ndio kikosi cha kwanza, na ukiangalia kwa mfumo huu wa kuchezesha viungo wawili wa kabaji, yani Mukoko Tonombe na Khalid Aucho, ni kwa sababu ya mfumo utakuwa ni 4-2-3-1. Mukoko na Aucho wanakuwa viungo wa kabaji, Faisal anaenda pale kama kiungo mshambuliaji, Jesus anakuwa ni kama winga lakini ambaye bado anarudi katika eneo la viungo washambuliaji. Huyu Mayele, Fiston Kalala Mayele naye anacheza kama winga lakini pia anarudi tena katika nafasi ya kati kusaidia kwa Faisal na Mukoko, lakini Heritier Ebenezer Makambo yeye anabaki kama striker, top striker ambaye anasubiri kufunga. Je, kwa kikosi hiki kama Yanga Sports Club watakitumia katika michezo kadha wa kadha? Kuna michezo mingine tunaiona, kuna mchezo wa wiki, kilele cha wiki ya mwananchi na michezo mingine, unahisi Yanga Sports Club watakuwa wanafanya yapi ndani ya dakika 90? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.